Kutoka mkoani Pwani tuelekee mkoani Mbeya ambako zaidi ya wanafunzi 2000 wa shule za msingi Mapambano na Nero katika halmashauri ya jiji la Mbeya wako hatarini kupata magonjwa ya mlipuko kutokana na kukosekana kwa huduma ya vyoo katika shule hizo. Wanafunzi hao na walimu wao wamekuwa wakitumia matundu 6 tu ya vyoo. Taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Wengi wamezoea kuona shule za msingi zilizoko vijijini ndizo zinazokosa huduma ya vyoo, lakini kwa sasa baadhi ya shule za mjini nazo zimekuwa zikikabiliwa na changamoto ya ukosefu wa vyoo. Shule za msingi za Nero na Mapambano zilizoko katika kata ya Iyela katikati ya mji wa Mbeya zinatumia matundu 6 ya vyoo kwa wanafunzi zaidi ya 2000.
Hali ya vyoo sio nzuri. Swala la vyoo tumeshashirikisha jamii kwamba tuna shida ya vyoo, tumeshatoa taarifa kwenye ofisi ya mtaa kwamba shule haina vyoo. Walituahidi wanashughulikia, lakini mpaka sasa tujaona kwamba wameshughulikia. Pia tulishatoa taarifa ofisi ya mkurugenzi kwamba tuna shida ya vyoo, nao tunasubiri.
Mwamko wa wazazi na walezi katika utekelezaji wa waraka wa serikali wa madaraka ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya shule za msingi unaelezwa kuwa wa kiwango cha chini.
Vyumba vya darasa vimekuwa ni tatizo kwa
wazazi. Ingewezekana wazazi ni wabishi wa Mapambano, wangeweza hadi wenyewe kuchanga, ila walikuwa wabishi.
Darasa moja linakaa wanafunzi kama 70. Of course na yenyewe ni kubwa kidogo kwa idadi, kutoka kwenye wanafunzi 45 mpaka 70.
Vyumba vya madarasa vimekuwa ni vidogo, hasa wanafunzi tupo wengi. Sasa wengine wanakaa chini, wengine tunakaa kwenye madawati.
Wenye viti wa kamati za shule hizi mbili wamesema siasa chafu zinachangia uwepo wa kasi ndogo katika ujenzi wa vyoo vya shule.
Changamoto kubwa ni kwamba elimu bure wazazi wameipokea kwa mtazamo tofauti. Hawataki kushughulika na kitu chochote, wala ujenzi wala kurekebisha maeneo.
Siamini kama kuna mkurugenzi amewahi tembelea hizi shule. Kama yupo basi ameona haya, na mimi naomba ayasukume haya.
Afisa elimu kata ya Iyela Dickson Simkwembe amesema wameanza kuhamasisha wazazi na walezi wa shule hizo kujitolea michango ili kuimarisha huduma ya uhakika ya vyoo.
Juhudi tunazo za kutosha kuhakikisha kwamba tunarejesha hali ya vyoo ili viweze kuwa katika hali nzuri ya kutumika.
Halmashauri ya jiji la Mbeya ina shule za msingi takribani 75 ambazo kati ya hizo shule 5 tu ndizo ambazo majengo yake yamefanyiwa ukarabati. Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Wasache wa TBC.